Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, all the tea leaders, directors, fellow directors, Muriega. Ile ingine ya pale Mudete mnasema nini? Mlembe, oh, hata Mlembe iko hapa. Na ile ingine ya wale wa Kisii. Biore, Bwakire, Bwakire buya. Asante sana. Oh, na chamge hiyo si ni national language ama? Hiyo iko haja ya kushinda nikisema? Si ni lugha ya taifa? Asante. Hiyo ndio lugha ya kwanza ya taifa. Kwa hivyo, Your Excellency, tuna furaha sana kuwa na wewe asubuhi ya leo, kwa sababu sisi kama watu wa industry tumekuwa tukisikia tuko kwa baridi, lakini tangu serikali yako na ya William Samoei Ruto ije, tunajisikia sisi ni wana Kenya, tunajisikia tuko ndani ya serikali, tunaona kwamba mambo yetu inashughulikiwa. Mimi nilikuwa pale bunge kama mmojawapo wa wakurugenzi hawa, pia wao wanasikia kwamba sauti yao inafika the highest house in the republic, na mimi nawashughulikia hawa. Kwa hivyo mimi niseme nitoe shukrani yangu asubuhi ya leo kwa sababu umetushikilia. Mambo ya fertilizer tumeona mahali umetutoa, tulikuwa tumeumizwa sana. Mambo ya uchumi ama mambo ya ushuru ya VAT kwa wale ambao walikuwa wananunua majani chai hapa Mombasa na wale ambao tunauzia hapa, umetuondolea VAT. Lakini hapo ningetaka nikukumbushe kwamba tuna changamoto kidogo. Ile fedha ambayo tumetoa tukalipa kama VAT pale katika KRA haiturudii kwa jinsi inayofaa. Na mimi najua pale bungeni tulitoa amri tukasema kwamba pesa ikibaki pale ile ya VAT ambayo inafaa kurudishwa kwa mkulima, ikikaa miezi ama kiwango fulani, pia iwe ni lazima warudishe ama ianze kupata mapato, si namna hiyo? Lakini mimi najua tukiwa na Deputy President hapa na rais wetu, hayo mambo yatachungwa. Najua iko changamoto kidogo pale KRA ama mambo ya fedha, lakini najua wakati tukiendelea kidogo hapa mbele, najua hiyo maneno utatusuluhishia. Kuna jambo limetusumbua sana, haswa sisi kutoka Zone 1, kwa sababu kuna watu tulikuja tukawapatia hapo tukawa majamii na jirani wema, tukawakubalia kwamba wawekezaji wa kibinafsi wawe na factory zao, lakini kwa sababu ya hali ilivyo kumeanza kusukumana, tunapata kwamba poaching imetusukuma sana, ile kitu inaitwa mangirito. Your Excellency, because charity begins at home, ni vizuri nikwambie I represent two factories, Theta and Ndarugu. 2020, 2021, we received green leaf of 36 million kilograms. This year, we only received 25 million kilograms, a loss of 11 million kilograms. This increases our cost of production because machine tukigurumisha ni ile ile yenye ilikuwa inatengeneza 36 million kilos ndio hii inatengeneza 25 million kilos. So our cost of production has really gone up kwa sababu ya hii maneno ya poaching. But I am happy to see Mr. Kahiu here, the chairman, because jana ametoa idhini ama ametoa ilani kwa wale ambao wanafanya uchukuzi wa majani. He has given further new and further conditions to the tea transporters, and he needs support. As we speak here, I have a truck in Gatundu Police Station yenye nilishika through the public a week ago, kama iko na majani, wamekuja kubeba, wamekuja kupoach majani yetu. These are the challenges that are giving us, and this one now requires the administration washikane pale. I have been frustrated before kwa sababu unashika nasemekana DPP sijui crop inspector wako hapa, watu wa ministry, kwamba hakuna report ile mwafaka ya kufanya DPP aweze kufanya prosecution. But now with those na wale watu kutoka kwa Tea Board wametusaidia, tumeanza kushika wale na kuwapeleka kotini. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana. Jambo ambalo tunaomba utusaidie kidogo, hiyo cost of production, the biggest component is energy, both electricity, diesel and firewood. Biomass is very expensive for us. Therefore, the only solution Will be to change and move with other people like EABL, other practitioners in the industry who are now using solar. But we have a few challenges here and there to solarize our plants. We have some technologies that are not exactly well tested, but we know we have hydrogen generators, which is a very futuristic and very aspirational to move. But ultimately, with your support, watu ya Ministry ya Energy wakitusupport sisi, tutaweza kutoka pale so that this 50 shillings that goes to cost of production, because I think the most efficient factory now has gone above 70. And there are times we were at about 71, 72 hapo, lakini imeendelea kupanda. We are now getting 80, 90, 100. If we reduce the cost of production, this 40 shillings will go directly to the pocket of the farmer as a payout. Kwa sababu sisi hatuna jinsi ingine. Sisi tukifanya hesabu yetu, ile pesa yote, we don't keep surplus. Pesa yote tunalipa wakulima, we only leave a little pesa kidogo ya dividends ya wale ambao ni shareholders, ambao pia ni wakulima. Kwa hivyo sisi tunashukuru serikali yako kwa vile umetushikilia. Jambo la mwisho ambalo ni hili la mbolea. Kwanza tukushukuru na tushukuru serikali yako na Daktari William Ruto, rais wetu, kwa sababu mlitupata tukiwa mahali mbaya kwa bei ya mbolea, hata mbolea kuja ikaja kukakuwa na maneno hapo ya procurement kidogo hii mwaka. Mimi najua wewe uliingilia kati hayo maneno, na sasa I know we will be giving fertilizer to farmers before these rains start coming. Na kwa hivyo hata ile changamoto kidogo ya kuchelewa hapo, najua hiyo umeangalia na itakuwa imechungwa. Tukiweza kupata fertilizer in good time itatufaa. Lakini hawa watu wa huyu ndugu yangu Solomon Maina, kuna kwa hii mambo ya production cost, kwa sababu yeye ndio anatupatia viongozi wa industry, wale managers, wale wajuzi walio na ujuzi wa kutengeneza majani. Tutaketi na yeye tumwambie kwamba lazima hii cost of production, kwa sababu when you go to the people that we're competing with, ukienda private factories, they're producing tea at 55 shillings. Na ujue sisi tukiproduce at 90 shillings ama 70 shillings ama 80 shillings, mkulima bado ameumia kwa sababu amelipa pesa ya plucking ambayo iko very high. There's an elephant in the room ya mechanization of our operations. I know these directors wakiketi, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wako na interest ya wakulima, wakiketi watatupatia njia mwafaka ya kwenda mbele, na sisi tukikuja kwako na hiyo njia, tafadhali utusupport. Vile hawa watasema tufanye, ndio tutafanya on that issue, ndio tuweze kupunguza the cost of production, because our employer ni yule mkulima, na tusipompatia pesa, bas, as you said, Your Excellency, earlier, kwamba in our language tunasema mkulima havunjwi mkono. Kwa hivyo yule lazima akae akipatiwa pesa ndio aweze kuimarika. Jambo la mwisho kwa hawa watu ambao wako katika KTDA Holdings. Mambo mengine najua tunafaa tuongee huko kwetu huko tukiwa huko kando, lakini kwa sababu tuko hapa, mnikubalia niseme. We have had a lot of divestiture of the money that we receive from farmers. My plea to you, because you are a new board that is sitting, please reduce on the divestiture of this fund. Let this money, at least for now, kwa sababu mambo ni magumu, wacha hii pesa yote ikija tunapelekea mkulima, tutangojea kidogo investment zingine, kwa sababu tuko na investment ya kutosha. And I also urge you to sit, because you are the people that we elected na tukawaachia hiyo kazi kwa sababu tunajua nyinyi mnatosha. Under the leadership of our KTDA director. Muangalie zile investment ambazo zilikuwa zimefanyika hapo mbeleni. Please rationalize. If you feel that there's some investor that you can stop, we can remove our investment from, please, you're most welcome. And I know the government is willing to support you so that we remain on the rail of our core mandate, which is manufacture, selling of tea, na kuhakikisha kwamba tumeshughulikia.